Kosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba, kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi.
Action.
Nimebaki na majeraha yasiyopona. Nimehangaika, nimeumia, nimepigwa na mawimbi ya
After shot. Action.
Tunarusha.
Unashindana. Sasa unamwangalia Gumbwa. Unamwangalia yule jamaa.
Usisogeze, usisogeze kwa haraka.
Usisukume hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyomoyo,
Mimi sijui moja hata mbili mjomba wangu, mimi sijui chochote.
maisha
Wewe mbebe.
Mimi sijui chochote.
Usikii? Pause pale.
Yaani mimi kabisa sikia hivi mlangoni.
Mbona za Kevin na hadi Gumbo anamwambia endapo utaniambia ukweli. Maana ndio swali la pili hilo anatakiwa anza anapoanza kusema ukweli ndio anatakiwa uingie. Gumbo ukisikia anamuuliza tu endapo utaniambia ukweli, Kevin anapojitetea ndio unaingia. After shot. Action.
Endapo utasema ukweli, mimi siwezi kukuacha. Sasa ongea ukweli.
Mjomba wangu ananiambia bure, mimi sijui chochote kuhusu Kobelo. Mjomba wangu anaona kama ananionea tu, simsamii sijui chochote tu basi, yangu mimi sijui chochote. Nashangaa sababu napenda mimi sijui chochote mjomba wangu. Naona kama mnanionea bure tu, mimi sijui chochote kuhusu Kobelo, mnanionea tu.
Gumbo. Mimi najua kila kitu kinachoendelea. Na wala huyu hana kosa lolote.
Kama kosa vipi? Wakati yeye ndo alimteka Kobelo.
Hajamteka Kobelo.
Ile toto lile la Kobelo kule jamani, unaweza kalipiga ukaliua.
Huyu naye anambia akiingia afunge mlango.
Huyu si ndio anapita?
Kiingia funga mlango la komeo watu.
Sogea mwanangu.
Linatoa ulimi.
Kwa hiyo akifika hapa anafungua, si ndio? Huyu si ndio anapita hivi anafungua, mimi napita.
Nani anafungua?
Huyu anaondoka.
Au si atapewa ataruhusiwa na Gumbwa.
Ndio alikuwa anamuonyesha.
Gumbwa ndo anambia ondoka. Ndio anainuka Kevin unaondoka zako.
Kama basi kitakuwa naingia.
Yaani naingia afu ndio anaondoka au huyu ndio anaondoka afu mimi naingia.
Unamkuta analalamika ili ujue analalamika nini.
Sawa, hapo nimepaelewa.
Ili wewe useme huyu hahusiki na chochote, inabidi umkute.
Kwenye kuondoka. Huyu ndo anaanza au mimi ndo napita nakaa?
Wewe unaongelea hapo hapo. Ukishamaliza huyu Gumbo ndo anampa huyu go ahead. Ondoka. Huyu akishaondoka ndio unasema huyu alikuwa wapi. Yaani wewe hapo hapo utakapoongea huyu hahusiki chini, huyu atalalamika. Mjue hahusiki vipi akati chini nani? Huyu hahusiki, mimi najua Kobelo aliko. Gumbo ndo unamwangalia huyu, unamwangalia huyu Kevi, unakuja kumwambia aondoke. Ukishaambia aondoke, anapita Kevi anatoka. Wewe ndo unahakikisha bila ametoka, mlango umefungwa, ndio unakuja kukaa na kusema Kobelo yuko sehemu fulani ila kuna nini na nini kama alivyokuelekeza. After shot, anzia kwenye unaingia. Ukiingia funga mlango kama ulivyofunga hivi. After shot, after shot, after shot. Camera. Action.
Yaani endapo utasema ukweli na Kobelo akatoka salama na tukampata, mimi nitakuachia na utakuwa huru. Sasa
Mjomba wangu, mimi sijui chochote kuhusu Kobelo, kama nachanganya mimi sijui chochote, kama mnanionea mjomba wangu, mimi sijui.
Zawadi kidogo kidogo uwaga nikiona kabisa wasanii wenzangu na hamu ya kuwaletea zawadi ndogo ndogo. Nimemletea Gucci, naamini ni kitu ambacho anachokipenda.
Kuanzia jana tulishaongea na ndugu yangu hapa. Hivi kweli jamani? Got Talent.
Mnafikiri wewe unaweka unga ulikuwa wajinga, mtachanika nyie.
Achia. Dharau.
Wewe ndio ulikuwa mfuko wa nani?
Mfuko wa epi mfuko wanaekea
Kama tena chinjia kibla. Inga chini.
Asija kaokoa.
Lazima wewe katike.
Dada mmiliki wa mfuko analia. Analia kwa furaha.
Analia kwa furaha.
Dada mmiliki wa mfuko akifikiria alikotoa mfuko wa Super Sembe.
Amshukuru Azam.
Kutoka kwenye Super Sembe mpaka kwenye Gucci.
Amshukuru Azam.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Jamani. Wewe peke yake ndio anateseka seti. Wote wanajitahidi wamejipinda mifuko yao. Watu yao. Bado huyu jamani.
Sasa hivi ni
bado
Tufanyia blush La kuongea ongea.
tumekuongea. Haya, katupeni sasa.
Ngoja. Inauma lakini.
Na wao watajadiliwa. Haiwezekani.
Mnaposhika msishike. Yaani humu mnaoshika.
Wakwambia wakufanyia surprise kule kule mpaka kuja mpaka watu nakimbia. Sasa ndio ulie kwa uchungu punguza basi hata basi.
Basi.
Mimi kama kitu kikubwa kama hiki pole pole mama.
Unajua kutegemea.
Sasa hapa hata mimi naona kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya sana.
Maana hivi juzi kamwagiza mtu niletee sijui chips na kuku nusu. Kuku wa buku tu.
Uhakika hapa dada.
Kobelo.
Haya sasa, haya subiri sasa. Huu ni wakati wa nani? Msemaji nani na msemaji? Watu jua kati yenu nani mnunuaji na nani msemaji?
Wamechanga changa
mimi na ndugu yangu tukasema bwana, kwa nini ndugu yetu ateseke? Wakati sisi tupo na tunaweza tukasaidiana. Tukaamua jana tukasema bwana kesho tutabidi tumfanyie surprise.
Buku amechanga.
Na huo uweze ametukanunua 3000.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo ndugu mchangaji, una nini cha kusema?
Cha kusema unajua, mimi najali sana wasanii wenzangu, najali sana msanii wangu. Kwa sababu nilisema kabisa nitamfanyia surprise. Surprise ni kitu ambacho unatakiwa umfanyie mtu
Usinisahau kwa mimi nihusike kwa namna.
Maana maneno yalikuwepo mengi sana kwa Yalisema mengi, lakini yote na yote nikasema mbona vitu ambavyo vinawezekana, inawezekana wewe una kila kidogo mwenzako kidogo akashindwa.
yalisema mengi.
Unajua. Kwa hiyo nikasema
hili kitu ambacho umesema ni kwamba Epi amewekeza kwenye mapenzi, ila hii hapa amefanya nini? Amesahau.
Haya, tuje kwa dada mpewa surprise. Una nini cha kusema?
Ndio, mwambie. Waambie.
Sawa.
Waambie wao huku.
Waambie wao waliokuwa.
Huku sawa.
Kobelo na Frank.
Yeah.
Na mimi huku nihusika pia kwa namna moja au nyingine. Aendelea kusema.
Na Gumbwa pia. Mungu awabariki sana.
Amina. Piga makofi kidogo.
Wenye chuki wengi.
Na mimi nataka nimalizie kitu cha mwisho jamani.
Bado sijamaliza.
Bado hujamaliza.
Mungu awabariki sana kwa ajili ya surprise.
Hatutaki tulipe, pesa tulipe. Endelea.
In short mimi napenda surprise.
Sio ni short.
Mimi napenda surprise. Na ni kitu ambacho kinatokea mara chache sana kwenye maisha yangu. Kwa asanteni sana. Lakini pia mwezi ujao ni siku yangu ya kuzaliwa.
Wow!
Kikofia.
Mimi neno la mwisho nataka niongee jamani, tupendane sisi wasanii. Ukiona mwenzako kiupande fulani ikaona ile hayuko vizuri, unamsaidia kwa sababu sisi ni nini? Ni familia moja. Kama sisi tulivyofanya kwa dada yetu hapa.
Sawa sawa.
Na vipo vikubwa ataletewa.
Vipo.
Hiki ni awali.
Kidogo dogo tu hichi ambacho tumetaka.
Hapa sasa tuenda Morogoro.
Kwa nguo zake zipo kwenye mfuko. Tuone. Okay, sawa.
Kesho kutwa hapa anaenda Morogoro na kumletea mahindi. Kama mnabisha bisheni.
Action.
Ya, kwa hiyo tumeingia mtaani kutokana na Baisa, mbona cheka? Baisa anacheka.
Amcheze PS hapa.
Kutokana na mwekezaji wa kwanza kufanya.
Baisa yani basi atoke hapa. Anaanza sababu naanza kuongea naanza kucheka.
After shot camera. Twende mdogo wangu.
Yeah, okay, stand by. Kaa kwenye lele bro. Au bado?
Yuko tayari huyo. Mimi kuna matatizo. Twende stand by, twende mdogo.
Okay, stand by. Action.
Kutokana na mwekezaji wa kwanza nani? Kakae pale.
Wewe mimi ninapokaa huku.
Wewe unacheka.
Tuangaliane mimi na
wewe. Ndio watu tunamjibisha.
Wewe utakuwa unaongea mimi na
kwenye kona ya wachawi. Tunaondoka bro. Shida baadaye. Hapo begani.
Pole pole.
Ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu ko kifungoni, nampenda kweli au ni jukumu, macho yangu yanatazama mbali. Rutaman wewe wangu, moyo wangu.
Ambaye ataweza kukidhi kiwango cha hisa ambazo mahitaji, ambaye ataweza kununua hisa kubwa kama jinsi
Ambaye ataweza
ulipoongea vile vile sasa nataka
kurudia, ulijikanyaga. Yani shida ni kwamba ulimistep maneno.
nataka Yaani
Uliongea vizuri, ulimistep maneno, yani ambaye ukarudia. Ndio maana vile vile ulivyoongea ulimistep maneno.
nataka unyoke moja kwa moja ambayo
Nilijikanyaga.
Sasa nataka uongee pale
Ongea pale pale hapo
ataweza kuwekeza hisa nyingi zaidi.
Ambaye atawekeza hisa nyingi zaidi. Baada ya hapo
ndio mimi nakujibu.
Kwa hapo ndapumzika.
Okay, stand by. Action.
Kwa hiyo tunatafuta mkurugenzi ambaye atawekeza hisa kubwa zaidi.
Mapenzi ni mwiko, nimechezea.
Sawa. Mimi nakuelewa. Lakini
bosi anataka
mimi kwa mfano nikiwekeza kwenye kampuni au mimi nikamwekeza mjomba wangu au zangu.
hana huruma. Mwisho wa yote naenda wapi?
Wewe nani? Sio Frank? Sio Frank? Frank? Wewe Frank? Vipi mdogo wangu? After shot hapo.
Stand by.
Nishi hapo. Tumbo linakusumbua.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi.
Stand by. Action.
Tumbo linakusumbua?
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba, kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi. Nimebaki na majeraha yasiyopona. Nimehangaika, nimeumia, nimepigwa na mawimbi ya dunia. Nilimpenda akanisaliti, nikaamini, nikadanganywa. Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyo moyo, maisha yananibana, mapenzi yamenishinda, nitaishije? E Mungu niokoe, machozi yangu yanadondoka.
Tuendelee.
Action.
Kwa hiyo Chris, you know what? You are my first man. Na sikuwahi kufikiria kabisa kama kwenye moyo wangu nitamruhusu mtu aingie.
Huu mchongo ujue huu. Maisha kweli ni kwamba huyu mshikaji kapita nyumba ngapi mpaka kaja kaiona nyumba hii hapa. Ukisikia bahati ya mtende ndio hii. Kokota mchungwa kwenye mnazi ndio hizi bahati zake.